Naitwa Roslyn Matthew Masam, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Michezo ya Mashirika ya Umma, Makampuni na Taasisi Binafsi Tanzania, SHIMUTA, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa. Tuko hapa kwenye jiji la Arusha leo kwa siku mbili. Lengo kuu ni kwa ajili ya kukutana na viongozi wale wanaoshiriki michezo ya Mei Mosi kutoka kwenye vilabu vyetu mbalimbali vinavyoshirikisha mashirikisho yetu yale manne: SHIMUTA, SHIMISEMITA, BAMATA na SHIMIWI. Lengo kuu la kukutana hapa ni kwa ajili ya kufanya tathmini ya michezo yetu ya Mei Mosi tuliyoifanya kwa mwaka huu hapa jijini Arusha. Na tumekutana vilabu takribani 49 na idadi ya viongozi wapatao 102 kwenye mkutano huu wetu ambao tumeuanza rasmi leo. Na tumeanza kwa kuanza kuchangia mada mbalimbali zinazohusiana na michezo yetu ilivyofanyika na ni nini ambacho tunakitaka kukifanya kwa ubora na kwa uzuri zaidi kwa michezo yetu ijayo. Mkakati tulionao sisi kama kamati ya Mei Mosi ni kuhakikisha kwamba tunaona wafanyakazi kweli wanashiriki vyema kwenye michezo. Tunajua kwa ushiriki wao mzuri kwenye michezo yetu hii ya Mei Mosi. Tunavyojua michezo ya Mei Mosi inashirikisha wafanyakazi wote nchini kutoka kwenye mashirika, mataasisi, mawizara, maidara zote za serikali na zile binafsi. Na lengo letu kwa mikakati tulionayo ni kuhakikisha kwamba kwa taasisi hizi ambazo tumekuwa nazo mwaka huu 56, basi tunaamini kabisa na kwa msisitizo uliokuwa umetolewa kwa viongozi wetu ambao walikuwa ni wageni rasmi kwenye michezo ile, kwenye kufungua na kufunga, tunaamini kabisa na hamasa ilivyo kubwa ya michezo kwa sasa hivi, kwa mwaka kesho tutakuwa na taasisi nyingi zaidi. Na tunajua kwa kufanya hivyo tunauinua uchumi pia wa taifa letu kupitia wananchi mmoja mmoja na kwa taifa na pia kwa mji ambao tunakuwa au jiji tunalokuwa tunafanyia michezo. Mfano kama mwaka huu tulivyofanya michezo yetu hapa Arusha, tunaamini wale wafanyakazi mbalimbali ambao wanatoa huduma ya vyakula, mahoteli, hata wale wa bodaboda na akina mamalishe wamefanya biashara nzuri. Na tunaamini kwamba kwa kupitia biashara hizo ambazo wanazifanya kupitia sisi wanamichezo ambao tunakuwa tumetoka kwenye mataasisi mbalimbali, wanalipa kodi, na kwa kulipa kodi tunajua kwamba inatusaidia kufanya maendeleo mbalimbali ya nchi. Lakini sio hilo tu, pia kwa wafanyakazi ambao ni wanamichezo, tunaona kwa kuonyesha vipaji vyao na vipawa vyao, wengi wanatengeneza ajira na fursa mbalimbali wanapokuwa kwenye maeneo ya kazi. Taasisi zinazoshiriki michezo yetu ya Mei Mosi tumekuwa na changamoto. Kuna ambao wanafika lakini wanakuwa hawajalipa ada zao zile za ushiriki. Hivyo tunazidi kuwaomba waweze kulipa ada hizo kwa wakati, kwani tunajua kwamba zile ada ndio zinazotusaidia sisi kama kamati kuweza kufanya michezo yetu vizuri, kwa kuhakikisha tunakuwa na viwanja vizuri, lakini pia tunaweza kuwalipa vizuri wale waamuzi ili kufanya michezo yetu kufanyika kwa urahisi na kwa ubora zaidi.
Naitwa Alex Faustin Temba, ni katibu mkuu kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa. Tuliweza kufanya mambo mbalimbali pamoja na michezo. Tulienda kutembelea mbuga za wanyama katika kukuza utalii upande huu wa kaskazini. Vile vile wanamichezo waliweza kujitolea ile posho ambayo serikali imetupa, tulichanga na tuliweza kuvitembelea vituo mbalimbali. Zaidi ya shilingi milioni 13 ilichangwa na watumishi na kukabidhiwa kwa vituo mbalimbali kama sadaka kwa ajili ya mahitaji.
Kwa majina naitwa Nyabuchwenza Metusela Magongo, anatoka shirika la viwango Tanzania TBS, ni mwenyekiti wa michezo pale TBS. Kuna maeneo mengi ya kuboresha sana sana kwenye kanuni zetu Kuna baadhi ya mambo machache ya kuboresha, hasa mahudhurio mazuri ya washiriki. Kuna baadhi ya washiriki wanachelewa kufika kwenye kituo cha mashindano. Kuchelewa kwao kuna athiri ratiba, na sasa hivi ni taasisi pamoja na wizara nyingi ambazo zinashiriki kwenye michezo ya Mei Mosi. Kwa hiyo ratiba ikitikiswa kidogo tu, mambo yanakuwa mengi, michezo inakuwa haikamiliki kwa wakati, au unakuta watu wanacheza michezo mfululizo bila kupumzika. Zile taasisi au wizara ambazo zinatakiwa kushiriki michezo hii wajitahidi kujiandaa mapema na kuhakikisha wanafika katika kituo cha mashindano mapema.
Kwa jina naitwa Kamna Shomari, katibu wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambao tulikuwa ni washiriki wa mashindano ya Mei Mosi kitaifa 2024 ambayo yalifanyika hapa Arusha. Lakini kingine tumewashauri kuendelea kuyatangaza ya mashindano kwa sababu ni mashindano makubwa. Kama mnavyofahamu, washindi huwa wanakabidhiwa zawadi na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa nchi. Kwa hiyo tunategemea mashindano yanayokuja taasisi iendelee kuongezeka kutoka 54 zikiwezekana zifike kama 70 au 80.